Andika pale juu, kushughulikia chanzo cha matatizo. Nasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19.
Inasema,
Watu wa mjini wakamwambia, angalia twakusihi, mahali hapa mji huu ni pazuri, lakini maji yake
lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
na nchi huzaa mapooza.
Watu wa mji wakamwambia nabii Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri sana, kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Usipojua chanzo cha tatizo, huwezi ukaondoa hilo tatizo. Kwanza jua ya kwamba kuzaa mapooza na kufa ni jambo linaloanzia rohoni. Dhambi inaanzia rohoni, maana asili yake ni rohoni. Chochote tunachokiongea, elewa tunaongelea katika ulimwengu wa kiroho. Chanzo chochote unachokiona, kiwe chanzo cha baraka, kiwe chanzo cha laana, kiwe chanzo cha uzuri, kiwe chanzo cha ubaya, kinaanzia rohoni. Kwa hiyo ni muhimu sana ukautambua kwanza ulimwengu wa kiroho. Ukijua ulimwengu wa kiroho unafanyaje kazi, ni rahisi wewe kuoperate, ni rahisi wewe kufanya unachokitaka. Sasa unaweza ukaona hapa ni watu wa mji, watu wa mjini wanamwendea nabii, wameshajua kuna tatizo, chanzo hawakijui, ila tatizo wameliona, nchi inazaa mapooza, maji hayafai, ila chanzo cha hilo tatizo hawajui, kwa sababu wangekuwa wanajua chanzo wangekiondoa. Moja, tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kuona chanzo na kuondoa kile chanzo kinachosababisha, kwa sababu unaposema nchi inazaa mapooza, maana yake kuna nguvu inayozalisha yale mapooza, kuna nguvu inayosababisha lile pooza. Ile nguvu, pale nguvu inakotokea ndio kwenye chanzo. Kile chanzo kikipiga, pooza halitakuwepo tena. Kipo chanzo kinasababisha biashara yako hivi haifi hivi, labda kuna chanzo kinaweza ikawa chanzo cha madeni. Kile chanzo kinachosababisha ndoa yako ikayumba, wewe unakatana tu, unajua mke wangu mkorofi, mume wangu mkorofi. Chanzo ni nini? Kama kuna roho imeingia ndani, kama kuna pepo limeingia, lazima awe mkorofi. Ukijua chanzo cha tatizo lako, kama ni mdomo mdomo unaosababisha ndoa iyumbe, si unanyamaza? Ukijua kwamba kinachokusababisha wewe biashara yako unarudi nayo nyumbani ni unachelewa kufungua, unauza chapati unapeleka saa 4, inabidi urudi nazo hiyo na watoto wako. Ukijua chanzo kinachozalisha matatizo katika maisha yako, utapambana nacho na itakuwa ni rahisi sana kwa salama. Kila unaloanza halifiki mwisho, unajua kabisa hapa kuna shida. Kila unachokigusa hakifiki mwisho, jua kuna shida. Kila unachoanzisha kinaenda kinaishia njiani, kuna tatizo. Yaani kuna chanzo kinachorudisha nyuma. Kwa hiyo uanze biashara ishie njiani? Kwa hiyo uanze uchumba uishie njiani? Nisikilize, yule mchumba ambaye umeanza naye akaondoka, aliwezaje kuja hapo akaondoka? Kuna sababu, kuna chanzo kiko sehemu. Mbona mlipoanza ndoa ilikuwa salama? Mbona mlipoanza ndoa ilikuwa na furaha? Kuna sehemu, kuna chanzo kiko sehemu ambacho iko chanzo lazima kishughulikiwe kwa maombi katika jina la Yesu. Sema amina. Sisi tunaelewana baba? Kuna chanzo kinachosababisha. Baba Nabii, biashara yangu ni nzuri sana lakini haina faida. Kuuza nauza, ipo roho ya mapooza. Kwa sababu roho ya mapooza, kitu kipo lakini hakina uhai. Yupo lakini hawezi akazalisha, hawezi akapata faida yoyote, kwa sababu tayari ameshafungwa, tayari ameshajua tatizo la kumparalaizisha, kumnyamazisha. Shetani anaitumia sana hiyo roho ya paralyze. Mama unasema baba nabii, unaongea baada ya chanzo cha tatizo ambacho chanzo hicho kinazaa kitu kinachoitwa roho ya paralyze.
Nina watoto wazuri sana lakini hawaolewi. Sio kwamba wale watoto hakuna watu wanaowahitaji. Sio kwamba wale watoto huwa hawaongeleshwi, wanaongeleshwa. Lazima hiyo roho ishughulikiwe. Isiposhughulikiwa utaona ni kawaida. Na mwingine akifika sehemu ile roho inakuwa sugu mpaka anazira. Mimi bora nikae hivi, sio lazima niolewe. Nakata tamaa kwamba naona bora kae hivi. Roho ya paralyze. Leo namuomba Mungu akusaidie. Hiyo roho ya paralyze iondoke katika jina la Yesu.